Tukiangazia utatambua vipi uko na yale maradhi, ni kukosana kosana na watu.
Haya.
Unaporopoko maneno ama uko na yale majisifia, utapata mtu, mimi sitaki kuwa rafiki yako.
Haya. Sitaki.
Unaona pale?
Unaona pale na anaondoka.
Sitaki na kuondokea. Unaona unakosana na watu wengi, siku ya leo unakosana na huyu na yule na yule, pale mtajua uko na tatizo, kuna tatizo fulani.
Uko na tatizo. Oh.
Usitulie pale tu ukaketi ukasema wananichukia, bali unafaa kuketi chini kujiuliza shida yangu ni gani?
Shida yangu ni gani?
Kweli kabisa. Jinsi nyingine ya kujitambua ni gani?
Jinsi nyingine ya kujitambua ni ile hali ya kila wakati unakosolewa na wewe unakaa aje?
Naam. Naam.
Unaona unavalia aje?
Kweli kabisa.
Kila hali nikiwa hivi naona, lakini bado nakosolewa, wewe fanya hivi. Yaani pale nitaona nikifanya, yani niko na huo upungufu wa mimi kujitambua.
Naam.
Unaona pale ya mimi sasa nikifanya kila kitu nakosolewa. Pale niko na si mtu mmoja, rudiwa rudiwa kila mara.
Ama ile jinsi ya kurudia mambo. Unaona mtu anashinda akikurudia.
Wewe fanya nakwambia
Hata tuweze kuangazia mfano ya watu wengi pale nyumbani, na nitaweza kuguzisha ama kushikanisha na ile mfano nilipoupa hapo awali, uvivu.
sana. Mfano. Uvivu.
Utaona mtu atashinda akielezwa na wewe ni mvivu siku hizi, wacha kuchukulia pale. Unaona unarudiwa rudiwa pale nyumbani, unarudiwa na mzazi wako, shuleni unarudiwa na mwalimu, huwezi kumaliza kazi kisa na maana wewe ni mvivu.
Unarudiwa rudiwa na mzazi wako na walimu, kisa na maana ni uvivu.
Ukienda katika ndoa, mume wako ama mke wako anakurudia rudia, wewe ni mvivu, wewe ni mvivu.
Mume wako ama mke ama wazazi wako pale, wewe ni rudiwa kila wakati.
Ile ni tatizo. Ukirudia rudia jambo, jua uko na tatizo.
Nimekutuma kwa nini? Yaani nimekutuma umechelewa, umechelewa kila wakati umechelewa. Unaona pale wazazi, hiyo ni hali ya kutambua,
Kweli kabisa. Natumai mtazamaji unaweza kuelimika kuhusu mada ya leo.
kuelimika kuhusu mada ya leo, maanake tunataka
Naam, kwa sababu tumezungumza mengi. Na pia mtazamaji, usikae tu pale ukaweza kututazama bila kutueleza jambo. Unaweza kuwa uko na jambo kutueleza mfano wa ulemavu fiche, ama pia ukatueleza mtu anaweza kutambua vipi ule ulemavu.
mfano
Kumbuka kututumia ujumbe kupitia nambari yetu ndio 0748 883 123.
2 3. Ama utume kauli yako katika Facebook ni Christian TV Official, pale tutaweza kutembea na kuzisoma zote.
Kweli kabisa. Naam.
Utoe mifano, utoe madhara, utoe suluhu, jinsi ya kutambua pale, hizo zote tutavisoma.
Na hayo wataka kunieleza kuna suluhisho kuhusu ulemavu fiche?
Suluhisho ipo. Suluhisho ipo, lakini kwa sasa sitaki kugusia pale, maanake naona kuna awamu nyingine.
Kuna awamu nyingine tutakuwa tukizungumza mengi kuhusu suluhisho.
Sasa mengi kuhusu, lakini sasa wewe tangulia, mtazamaji wetu, wewe tangulia, sisi tutakufuata.
Naam, shukrani sana na endelea kututazama kwani tuko na mengi zaidi ya kuzungumzia siku ya leo.
Ya kuzungumzia siku ya leo na kipindi chenyewe
Ni Breakfast Show nikiwa rubani wako Lisa Nyutu.
Haya, mimi niite ule nahodha wa kipindi Paul Ngei.
Christian TV for all nations.